Kuna aina nyingi, na watu wengi tulikuwa tunawaagiza labda kubeba mizigo, labda ndizi, maharage, kupeleka sokoni, na anauza. Baada ya kuuza anapeleka pesa, lakini wale soko zima hawajui kama yule ni wa Msukule.
Huyu mtu alikufanga kitambo, lakini mnamrudisha mpaka anavaa mwili, anafanya biashara.
Ndiyo, wala hafi. Yanayokufa ni yale macho ya wale wote walio pale, hayaoni.
Ah, hiyo ni kali. Yaani yule mtu hakufa, yaliyokufa ni macho ya wale watu, hawatamuona yule mtu tena, macho yao yamekufa milele kuhusu yule mtu. Hiyo imeenda. Alafu huyu mtu atakuwa hakufa, anaenda kufanya kazi tu.
Hakufa, ila macho ya wale watazamaji waombolezaji ndiyo yaliyokufa, yanaona kama amekufa wakati yuko nyuma ya mlango. Ndio maana inawekwa mbwa pale.
Oh, sawa na mtu ambaye alikuwa mzima tu alafu akawa mwenda wazimu, anaongeanga na watu wengine na anaongea lakini
Ndiyo.
vitu vyote viko sawa, yeye peke yake ndiye haoni viko sawa.
Ndiyo. Sasa wanapofika huko, kuna wabeba mizigo, kuna wakulima.
Huwa wanaoa.
Kuoga ni kosa la jinai.
Kuoa.
Kuoa ni kosa la jinai. Basi wale ambao wanabeba mizigo wanapeleka labda biashara sokoni, na wale soko zima hawawezi wakajua kwamba huyu ametoka Gamboshi. Watakuwa wanamuona ni mtu wa kawaida tu, lakini yeye baada ya kuuza mzigo anarudi Gamboshi, na lazima arudi. Hawezi kusema kwamba kakumbuka aende nyumbani kwao.
Hawezi kumbuka kwao.
Haramu. Na kuna wengine hasa wengi huwa tulikuwa tunawakata haka kaulimi haka.
Ehe.
Ukikatwa hii chembe hii huongei.
O, mtu ameamuka na ni bubu tu.
Huongei. Kakitolewa tu kadogo tu kama kancha fulani haongei. Kwa hiyo anabeba mzigo huko kutoka huko mpaka huko, basi yani haongei. Ataweka biashara zake nini kila kitu, lakini kuongea kwake inakuwa shida sana. Anakuwa na kigugumizi sana. Kwa hiyo utakuwa unaona kwamba labda ni kigugumizi, kumbe ni mtu wa Gamboshi.
Oh, ako na shida tu.
Unaona? Kwa hiyo kuna siku zingine mimi nilikuwa nataka kuwachezea, naenda barabarani majira ya saa 5, kila nayepita usiku namchopoa kidole kwenye jicho, alafu baadaye anajishika kwenye jicho ghafla, anajisikia kama amegongwa na kitu au labda amegongwa na mdudu fulani, kumbe nimemchopoa jichoni.
Mchana ama usiku, Ehe.
Alafu nikienda pembeni ya njia mimi naanza kucheka kweli, kwa sababu naona ni mjinga kweli. Naona? Unaona? Kwa hiyo lakini ile sauti napokuwa nacheka pale, niko karibu na yeye, yeye atakuwa nasikia sauti iko mbali.
Oh, anasikia yule anayecheka ako mbali sana.
Hayuko naye pale, anasikia sauti mbali.
Wewe unacheka hapo hapo.
Mimi nacheka hapo hapo jinsi anavyopikicha, anavyogombana na jicho. Sasa mimi nafurahi kweli, nacheka.
Wewe ni mjinga wewe.
Naona huyu mjinga kweli. Na wote ni Wakristo wanamsifu Yesu.
Oh, wale mlikuwa mnawatesa ni Wakristo.
Sana wengi waliokuwa wanasema wachawi mara nini, kwa jina la Yesu tunakanyaga wachawi, hao ndio nilikuwa napenda mimi.
Si ajabu ulikuja da.
Unaona?
Ulipenda sana kuchezea wale ambao wanasema wachawi tunawakanyaga, tunazungusha zungusha.
Na nilipenda sana kipindi hicho, sio hiki lakini kipindi kile nilipenda sana wanawake wenye nyonga pana, yani wenye hipusi.
O, kwa sasa unahubiri injili ya Yesu Kristo.
Sasa nikimtongoza mwanamke huyo akinikataa kwa macho ya ulimwengu wa damu na nyama, lazima nimuingilie katika macho ya ulimwengu wa roho, wa giza. Kwa hiyo
Akilala ama akiwa macho tu,
hata sokoni mchana. Hata sokoni mchana.
hajui.
Yaani namwangusha, Hapigi kelele
Watu hawajui nini inafanyika.
na hawatuoni, na hata akipiga kelele, ile sauti ya kelele inasikika iko mbali, sio hapa. Namaliza kukula mzigo naondoka zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu ameanguka anateseka, nyinyi mnamkimbiza hospitalini, kumbe huyu mtu anateswa na mchawi. Kitambo aamuke, mchawi ashamaliza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata tunapocheka, kuna watu wengine ambao hizi testimony zinawafungua macho. Anasema, aha, hii ndio kitu ilikuwa inanitesa. Kumbuka mwingine aliniambia, uliniambia umezaa watoto wangapi nje?
Nina watoto 22 mpaka sasa.
Ngapi?
22.
Nje.
Mimi nilikuwa mwanamke nikimpenda na muoa, nilikuwa sipendi kufanya uzinifu kwa nje. Yaani nikimpenda tu lazima nimuoe.
Oh. Sasa ukawa na watoto 20
Na wawili, lakini nimewahi kuachana na wanawake 15, huyo wa 16 kipenzi changu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nimepeana mfano waliokuwa wachawi, kuwapa shuhuda, kuwafungua macho. Nikasema, unakumbuka juzi nikisema wokovu bila nguvu ni mateso. Umeelewa sasa? Na pia mnaweza kuwa kanisani na kanisa halina nguvu, na mnafikiria mnaenda popote, na wachawi wanapita wanawacheka. Kusanyiko la wadhaifu wasio